Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, ninakukaribisha kwenye maombi haya ya Anza Mwaka na Bwana, na leo ni siku yetu ya sita. Leo ni siku yetu ya sita tukiwa kwenye maombi ya mfungo wa Anza Mwaka na Bwana. Ninakukaribisha popote pale ulipo, na agenda yetu siku ya leo tunaipata kutoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari ule wa 11. Isaya sura ya 60 mstari ule wa 11, Biblia inasema malango yako yatakuwa wazi daima, malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozana pamoja nao. Malango yako hayatafungwa usiku na mchana. Agenda yetu ya siku ya leo, siku ya sita, ni kufungua malango yetu ya baraka kwa mwaka huu wa 2025. Kuyafungua malango yetu ya baraka. Nitakuonyesha mambo machache kwenye neno la Mungu ambayo yanaweza kukusaidia kuelewa ni kwa nini ni muhimu tuombe maombi haya ya kuyafungua malango yetu ya baraka, malango yetu ya mafanikio kwa mwaka huu wa 2025 ni lazima yawe wazi. Maandiko yanaposema malango yako yatakuwa wazi, malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Kwa tafsiri nyingine, yanaweza kufungwa. Malango ya mtu yanaweza kufungwa ama yakafunguliwa, yanaweza kuwa wazi ama yakawa hayako wazi. Ndio maana anasema hayatafungwa mchana wala usiku. Maana yake kwa lugha nyingine, malango ya baraka za mtu, malango ya mafanikio ya mtu yanaweza yakafungwa mchana ama yakafunguliwa usiku, au yakafungwa usiku mchana yakafunguliwa. Ndio unakuta mtu anafanikiwa kipindi fulani, kipindi fulani hafanikiwi, anafanikiwa mwezi fulani, mwezi mwingine anakwama. Unatamani kusema mwezi huu ungekuwa kama mwezi fulani, ningefanikiwa kama mwezi fulani. Sasa maandiko yanaweka wazi kabisa kwamba malango yako yatakuwa wazi daima. Ni maombi ambayo tunapaswa kuomba kuhakikisha kwamba malango yetu yako wazi. Lakini anasema pia ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Kwa nini malango yako yanapaswa kuwa wazi? Kwa sababu utajiri unaweza kuletwa ni ili watu wakuletee. Kwa hiyo kumbe kutajirika kwa mtu kunategemea na kiwango cha malango yake ya mafanikio kuwa wazi. Kumbe kutajirika kwa mtu, kufanikiwa kwa mtu kunategemea malango yake yako wazi kwa kiwango gani, yako wazi kwa kiasi gani. Maanake hapa anasema malango yako yatakuwa wazi daima, usiku na mchana, lakini lengo la haya malango yako kuwa wazi ni ili watu wakuletee utajiri. Kwa hiyo kumbe malango yanapofunguliwa ni kuwaruhusu watu waingie. Yako malango ya aina mbalimbali ambayo yanapaswa kufunguliwa kwenye maisha ya mtu, lakini lango mojawapo ni lango hili ambalo linamletea mtu utajiri. Ni lango hili ambalo kazi yake ni kumletea mtu utajiri. Kama kuna malango ya kuleta utajiri kwenye maisha ya mtu, basi yako malango ya kuleta umaskini kwenye maisha ya mtu. Kama kuna malango ya kuleta afya njema kwa mtu, basi yako malango ambayo yakifunguliwa magonjwa ndiyo yataletwa kwa mtu. Kama kuna malango ambayo yanaleta baraka na neema kwenye maisha ya mtu, basi kuna malango ambayo yakifunguliwa yataachilia na laana, yataachilia laana, hasara, madeni na kuumizwa kwenye maisha ya mtu. Ndio maana kuna mtu ambaye ni mambo mabaya yanayomwandama, ni hasara zinazomwandama, ni uharibifu unaomwandama, ni madeni yanakuandama, ni magonjwa yanakuandama, likitoka hili linakuja hile, likitoka lile. Maana yake tunapaswa kuyafunga malango ya magonjwa ambayo yanayokuandama wewe kwenye maisha yako. Lakini nitakuonyesha mstari mwingine wa ajabu kidogo unaposoma ile sura ya Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 3 ule mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 anasema, nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa sababu angalia, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye Kuufunga. Kumbe kuna milango Mungu anaambia hili kanisa kwamba nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, lakini angalia neno linalofuata, hakuna mtu awezaye kufunga. Maanake kuna milango mingine ambayo nilikupa na watu wakafunga, watu wakafunga milango yako ya baraka. Kumbe kuna watu ambao wanaweza kufunga milango yako ya baraka. Kuna maadui ambao wanaweza kufunga milango, wanaweza kufunga malango yako ya baraka. Mungu anaweza akakupa mlango wa baraka. Mungu anaweza akakupa mlango wa mafanikio. Ni Mungu mwenyewe amekupa. Mungu anakufungulia mlango ambao it's only God, ni Mungu peke yake ambaye anao mlango wa baraka kwa ajili yako. Na mimi nataka kila mtu anayenisikiliza aamini ya kwamba unajua kila mtu ana njia yake ya kufanikiwa. Mungu ana njia yako ya kufanikiwa. Mungu ana mlango wako wa kukufungulia. Mungu anaweza. Hapo ulipo unaona ugumu, unaona mateso, lakini nataka uamini Mungu ana mlango ambao anaweza akaufungua kwa ajili yako. Wewe mwenyewe ukashangaa ukasema, oh, ni nini hiki Mungu amefanya? Sikujua. Lakini Mungu anasema nitakupa mlango. Ni maombi yangu kwa Bwana mwaka huu, Mungu akupe mlango ulio wazi, mlango uliofunguliwa ambao sasa hakuna mwanadamu atakayeweza kufunga. Kama milango mingine ya baraka uliyokuwa nayo mwaka jana waliifunga, kama milango mingine ya mafanikio ulikuwa nayo mwaka jana, mwaka juzi waliifunga, mwaka huu Mungu na akupe mlango wake mwenyewe. Mwaka huu Mungu akufungulie mlango wake mwenyewe. Nimeona wakati mwingine milango ya mafanikio ya mtu ikiwa mikononi mwa watu, na mwisho wa siku kuna mtu anaweza akaamua kuzuia tu baraka zako. Mtu anaweza kuamua tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mafanikio yako yanamtegemea mtu huyo, na huyo mtu anaweza akaamua kufanikiwa kwako, kufurahi kwako kunategemea na huyo mtu aliyeshikilia malango yako ya baraka ameamkaje siku hiyo. Akiamka vibaya wewe hautafurahi, akiamka vibaya wewe hutafurahi, kwa sababu inategemea yeye aamkeje, kwa sababu yeye ndiye ameshikilia malango yako ya baraka. Yeye ndiye ameshikilia malango yako ya baraka. Sasa Mungu anasema nitakupa mlango wako wewe wa baraka na hakuna mtu atakayeweza kufunga. Ni maombi yangu mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza wakati huu. Ni maombi yangu Mungu akupe huo mlango wa baraka. Ni maombi yangu Mungu akupe milango. Ni maombi yangu Mungu akikupa mlango wake, Mungu akikufungulia mlango wake wa mafanikio, watu watafanya kwa sababu wanajua ni Mungu amewaambia wafanye. Hawatafanya kwa sababu ya wewe, watafanya kwa sababu ni Mungu amewaambia wafanye. Lakini nitakusomea mstari mwingine kabla ya kuomba kutoka Wakorinto wa kwanza 16 ule mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza 16 ule mstari wa 9, maandiko yanasema, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Paulo anasema kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana. 2025 Mungu akufungulie mlango mkubwa wa kufaa. Mlango mkubwa wa kufaa ni muhimu sana. Ni maombi yangu kwako ya kwamba usifungue milango midogo midogo ya kufanikiwa. Milango ya mafanikio yako isije ikawa ile ni ile midogo midogo. Ni maombi yangu Mungu akufungulie mlango mkubwa wa kufaa sana. Mlango mkubwa wa kufaa ambao umebeba mafanikio makubwa, umebeba opportunity kubwa, umebeba fursa kubwa, umebeba baraka kubwa. Lakini Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana na wako wengi wanipingao. Sasa hebu niambie, tutaachaje kuombea malango? Kwa sababu Paulo yeye mwenyewe anasema kuna watu wananipinga. Mlango umefunguliwa wa kufanikiwa, lakini kuna watu wananipinga nisipite hapo. Kuna watu wananipinga wafunge huo mlango. Kuna watu wananipinga ili wasifunge huo mlango. Nataka mtu wa Mungu twende mbele za Bwana. Uombe, na unapoomba mwambie Mungu, naomba mlango mkubwa 2025 uwe ni mwaka wangu wa kufunguliwa malango makubwa ya baraka, milango mikubwa ya baraka, milango mikubwa ya biashara kubwa, ya ndoto zangu kubwa kutimia, milango ambayo itaruhusu mambo makubwa kutendeka kwenye maisha yako, milango ambayo itaruhusu baraka kubwa kutendeka. Mungu awafungulie watoto wako milango, milango mikubwa ya kufanikiwa. Mungu awafungulie watoto wako milango mikubwa ya kuinuka, milango mikubwa. Kila mlango ambao umefungwa kwenye maisha yako, Kwenye maisha ya familia yako. Leo Mungu akufungulie. Kwa hiyo maombi yetu leo ni kumwambia Bwana akufungulie, atufungulie milango mikubwa, malango yetu ya baraka yawe wazi 2025. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, wewe ambao umetupa siku nyingine hii ya baraka, siku nyingine hii ya neema, siku nyingine hii ya kibali ambayo umetupa, sifa na heshima na utukufu tunarudisha mikononi mwako, tunarudisha kwenye madhabahu yako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa neema na asante kwa kibali. Tunaomba toba na rehema Bwana, nami ninaomba toba kwa ajili yangu na ninaomba rehema kwa ajili ya msikilizaji ambaye ananisikiliza, anayefuatilia maombi haya mahali popote alipo. Ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, Mungu wetu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka. Asante kwa ajili ya damu yako yenye nguvu, damu yako yenye thamani, damu yako inayonena mema, damu yako Jehova yenye mamlaka. Ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sifa na heshima na utukufu Bwana tunarudisha mikononi mwako Jehova. Tunaomba toba, tunaomba rehema na msamaha kwako Jehova, ikiwa kuna maovu na makosa ambayo tulifanya yakafunga ile milango ya baraka uliyokuwa umetupa mwaka jana na miaka mingine, e Bwana, ikiwa kuna uharibifu ambao tuliufanya kwa kujua ama pasipo kujua, yamkini ukafunga milango yako ya baraka kwenye maisha ya watoto wako. Tunaomba toba, tunaomba rehema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu wa rehema, Mungu wetu mwenye huruma nyingi, turehemu Mungu, tutakase Mungu, tuishe Mungu, tusaidie e Bwana, ututakase na kuturehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu yako yenye uwezo, kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Wakati huu Mungu wetu mwenye nguvu, ni maombi yetu Bwana kwako Jehova, tunakuomba Mungu kwa ajili ya 2025 ya kwamba malango yetu kama ulivyosema kwenye Isaya ile sura ya 60 mstari wa 11 ya kwamba malango yetu yatakuwa wazi daima, hayatafungwa usiku na mchana. Nasi Bwana tunakuuliza neno hili Bwana, ukalitimize kwenye mambo maisha yetu e Bwana. Mambo matatu yakafanyike sasa. Jambo la kwanza, malango yetu ya baraka ya 2025 yakawe wazi kuanzia sasa. Ninaamuru malango ya msikilizaji anayenisikiliza yakawe wazi sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malango ya baraka, malango ya neema, yale malango ambayo yanaruhusu utajiri, yanaruhusu kufanikiwa, yanaruhusu kuinuliwa, malango ambayo yanaruhusu kufanya biashara za faida kwenye maisha yetu, yale malango ambayo yanaruhusu baraka na neema, ninaamuru yakawe wazi kwa ajili yetu, yawe wazi kwa ajili ya kila mmoja wetu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hayatafungwa mchana wala hayatafungwa usiku. Hakuna chochote ambacho kitainuka ili kuyafunga malango ya baraka ambayo Bwana umeyaweka kwenye maisha yetu. Mungu mwenye uwezo, ninafungua yale malango ya baraka kwa ajili ya mwezi huu wa kwanza, mwezi huu wa kwanza, yale malango yetu ya baraka ninaamuru yakafunguke sasa. Popote ambako malango yetu ya baraka yamezuiliwa, yamefungwa 2025 kwenye Januari hii Bwana, ninaamuru malango ya baraka yafunguliwe, malango ya baraka yafunguliwe, malango ya baraka ninatangaza yakafunguliwe kwa ajili yetu sasa. Ninatangaza malango ya baraka ya mwezi wa pili yakafunguliwe, yakawekwe wazi sahihi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafungua malango ya baraka ya mwaka huu e Bwana. Mwezi wa pili malango ya baraka yakawe wazi. Mwezi wa tatu tunaamuru yale malango ya baraka yawe wazi, yawe wazi e Bwana. Mwezi wa nne ninaamuru yale malango ya baraka ya mwezi wa nne yakafunguliwe na kuwekwa wazi. Hakuna mtu atakayefunga yale malango ya baraka ya mwezi wa tano. Hakuna mtu atakayefunga yale malango ya baraka ya mwezi wa sita. Hakuna mtu atakayefunga yale malango ya baraka ya mwezi wa saba. Tunaamuru malango ya baraka ya mwezi wa nane yakawe wazi, na hakuna mtu atakayefunga yale malango ya baraka ya mwezi wa tisa. Hakuna mtu atakayeweza kuyafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunatangaza kwa jina la Yesu yale malango ya baraka ya mwezi wa 10 yakawe wazi tena, yakawe wazi daima. Hakuna mtu atakayeweza kuyafunga yale malango ya baraka ya mwezi wa 11. Ninatangaza yakafunguliwe, ninatangaza yakawekwe wazi. Malango ya baraka ya mwezi wa 12 ninaamuru yakawe wazi. Miezi yote 12 ya Bwana ya mwaka huu Jehova, ninaamuru malango ya baraka, ninaamuru malango ya baraka, ninaamuru malango ya baraka Mungu uliye hai, malango ya baraka yakawe wazi, malango ya baraka yakawe wazi katika jina la Yesu, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, malango yawe wazi Bwana, ili kutuletea utajiri, ule utajiri ambao unaachiliwa mwezi wa kwanza kwa ajili yetu. Ninaamuru wa utajiri uachiliwe, yale malango ya mwezi wa pili Bwana yakaachilie ule utajiri, ule utajiri na mafanikio ambayo tunapaswa kuyapata mwezi wa pili, tunaamuru tukayapate yale mafanikio na baraka ambazo tunapaswa kuzipata mwezi wa tatu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hakuna mtu atakayeweza kuzuia zile baraka ambazo tunapaswa kuzipata ule mwezi wa nne. Ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba hakuna mtu atakayezizuia zile baraka ambazo tunapaswa kuzipata ule mwezi wa tano. Ninatangaza katika jina la Yesu, hakuna mtu atakayeweza kuzizuia zile baraka ambazo Bwana tunapaswa kuzipata mwezi wa sita. Hakuna mtu atakayeweza kuzuia zile baraka za mwezi wa saba, yale mafanikio ya mwezi wa saba hakuna mtu atakayeweza kuyazuia. Yale mafanikio ya mwezi wa nane hakuna mtu atakayeweza kuyazuia. Yale mafanikio ya mwezi wa tisa hakuna mtu ambaye ataweza kuyazuia. Yale mafanikio ya mwezi wa 10 hakuna mtu atakayeweza kuyazuia. Yale mafanikio ya mwezi wa 11 hakuna mtu ambaye ataweza kuyazuia. Yale mafanikio ya mwezi wa 12 hakuna mtu ambaye ataweza kuyazuia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, Baba ingilia kati, ukaachilie malango, malango yetu yakawe wazi usiku na mchana, yakawe wazi daima, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kama ambavyo umesema Bwana kwenye kitabu cha Ufunuo ya kwamba umetupa mlango uliofunguliwa ambao hakuna mtu awezaye kuufunga, ile Ufunuo Yohana 3 mstari wa 8, ukamwambia Bwana Yohana ya kwamba umempa mlango ambao umefunguliwa mbele yake ambao hakuna mtu atakayeweza kuufunga. Nami ninatangaza kwa jina la Yesu, milango unayotufungulia 2025 hakuna mtu atakayeweza kuifunga. Wachawi hawataufunga, washirikina hawatafunga, waganga wa kienyeji hawatafunga, hawatafunga malango yako ya baraka ambao unaachilia kwa watoto wako Bwana. Na Mungu mwenye nguvu na uweza, ninatangaza neema, neema yako Jehova, kibali chako Mungu uliye hai kikaachilie malango, malango yetu yakawe wazi, hakuna mtu atakayefunga. Wachawi hawatafunga, maadui hawataweza kufunga, hawatafunga ile milango ya baraka. Hatutafanikiwa leo alafu kesho tusifanikiwe, hatutafanikiwa mwezi huu alafu mwezi ujao tusifanikiwe. Baba, ninatangaza neema ya kufanikiwa nyakati zote, ya kufanikiwa miezi yote. Ninatangaza neema ya kubarikiwa miezi yote, ya kuinuliwa miezi yote. Ninatangaza kibali cha kufanikiwa miezi yote katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani, kwa damu yenye nguvu, kwa damu iliyomwagika msalabani. Baba, achilia neema. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye malango yetu ya baraka. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye malango yetu ya mafanikio. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye malango ya msikilizaji ya kufanikiwa kwako. Ninaachilia damu ya Yesu hapo ulipo kwenye biashara yako. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye hilo lango la biashara, kwenye hilo lango la biashara, kwenye hilo lango la kampuni yako. Ninaachilia biashara 2025. Mungu akupe wateja, Mungu akupe mafanikio. Malango yako ya baraka, malango yako ya neema yawe wazi kwenye biashara yako, ukafanikiwe na kustawi. Ninaamuru kufanikiwa, ninaamuru kustawi, ninaamuru neema, neema ya kufanikiwa, neema ya kuinuliwa, neema ya kufanikiwa, na iwe juu yako, na iwe juu yako, na iwe juu yako sasa. Neema ya kufanikiwa ninaamuru iwe juu yako. Mungu mwenye nguvu na uweza, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaachilia damu yako ya thamani Yesu, inene mema kwa ajili ya watoto wako, inene mema kwa ajili ya malango, inene mema kwa ajili ya malango, yale malango ya biashara, yale malango ya biashara, yale malango ya biashara, yale malango ya mafanikio, yale malango yanayowaingizia utajiri, ikiwa ni kampuni hiyo, biashara Bwana, hiyo kazi unayofanya ikakuingizia fedha, ikakuletea utajiri. Pokea wateja, pokea tenda za kazi kwenye hiyo kampuni yako. Malango yako yawe wazi, malango yako yawe wazi, malango yawe wazi, yawe wazi usiku na mchana, yawe wazi usiku na mchana. Baba, tunaomba baraka usiku na mchana, tufanikiwe usiku na mchana, kusiwepo na limit Bwana, kusiwepo na mipaka ya kufanikiwa, kusiwepo na mipaka ya kubarikiwa, kusiwepo na mipaka ya kuinuliwa, kusiwepo na mipaka ya kufanikiwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asiwepo hata mmoja ambaye anasikia maombi haya ambaye kutakuwa na mipaka, kutakuwa na mipaka ya kufanikiwa Kwake, kutakuwa na mipaka ya kubarikiwa kwake katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya thamani, kwa damu ya Yesu Kristo. Ingilia kati Bwana, ingilia kati Jehova, ingilia kati Mfalme, ingilia kati Jehova, ingilia kati Mungu uliye hai, uachilie baraka na neema kwenye malango yetu e Bwana, maana Mungu wetu uliye hai, Mungu wetu mwenye nguvu na uwezo, maana umetupa milango iliyo wazi, hakuna mtu atakayefunga. Tunakushukuru e Bwana. Paulo akasema nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao, wako wengi watupingao. Katika jina la Yesu tunakwenda kinyume na roho zote ambazo zinapinga malango yetu ya baraka, roho zinazopinga kufanikiwa kwetu, roho zinazopinga kuinuliwa kwetu, katika jina la Yesu Kristo. Roho za kifamilia zinazopinga baraka za watu wako, roho za kifamilia, roho za kiukoo, roho zozote ambazo zinapinga kufanikiwa, roho za umasikini, tunakwenda kinyume nazo, tunazikataa sasa, tunaziamuru kwa jina la Yesu, hazina mamlaka. Baba, ingilia kati na nguvu zako na uwezo wako na kibali chako na neema yako, utupiganie Bwana, utuonekanie Bwana, utushindie Bwana, utusaidie Jehova, utuonekanie Mfalme, utuonekanie Baba, utuonekanie Mungu uliye hai, utuonekanie Jehova, utuonekanie Mfalme, utuonekanie Bwana, utupiganie Bwana, utupiganie Jehova, utupiganie Alfa na Omega, utupiganie Mungu, utupiganie Jehova, utupiganie Baba, katika jina la Yesu. Ingilia kati Bwana, malango yakawe wazi. Ninafungua malango mwezi wa kwanza Bwana mpaka mwezi wa 12, malango yetu yawe wazi, pasiwepo na watu wa kupinga, watu wa kuzuia baraka. Hakuna mtu ambaye atazuia baraka zako, atazuia mafanikio yako. Kama ni kupandishwa cheo, Mungu anakuinua, Mungu atapandisha cheo chako, hautarudishwa chini, hautakwamishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Wote wanaopinga kuinuliwa kwako tunawaondoa kwenye njia yako, tunawaondoa kwenye malango yako, tunawaondoa kwenye malango yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunatengenezwa, tunaachilia baraka, tunaachilia neema, tunaachilia kibali, tunaachilia uwezo wa Bwana na nguvu za Mungu. Ninaachilia nguvu ya Mungu kwenye malango yako ya kufanikiwa, ninaachilia damu ya Yesu kwenye malango yako ya kufanikiwa, ninaachilia kibali cha Mungu kwenye malango yako ya kufanikiwa, ninaachilia neema ya Mungu kwenye malango yako ya kufanikiwa, ninaachilia baraka za Mungu kwenye malango yako ya kufanikiwa, ninaachilia neema ya Mungu kwenye malango yako ya kufanikiwa, ninaachilia nguvu ya Mungu ili kuwezeshwe, ili kusaidie, ili kuvushe salama kwenye hayo malango yako. Malango yako yawe wazi, yawe wazi daima, yawe wazi daima, yawe wazi daima, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani, kwa damu yenye nguvu, kwa damu iliyomwagika msalabani. Ninaachilia damu yako, damu yako Yesu Kristo inene mema Jehova, kwa ajili ya malango yetu, kwa ajili ya malango ya kufanikiwa kwetu, malango ya kuinuliwa kwetu. E Bwana, malango ya kutuletea utajiri, ya kutuletea mafanikio yawe wazi 2025 katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu uliye hai, asante kwa neema na kibali. Asante maana tunaamini Bwana ya kwamba malango yetu yako wazi usiku na mchana na hakuna mtu atakayeweza kufunga. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kama mtumishi wa Mungu ninaamuru malango yako msikilizaji yakawe wazi daima. 2025 malango yako yawe wazi. 2025 mlango mkubwa wa baraka ufunguliwe mbele yako, mlango mkubwa wa baraka ufunguliwe mbele yako. Ninafunga milango midogo, ninafungua mlango mkubwa, ninafungua mlango mkubwa unaokuletea baraka kubwa, unaokuletea utajiri mkubwa, unaokuletea mafanikio makubwa, unaokuletea heshima kubwa. Ninafungua mlango mkubwa unaokuletea kibali kikubwa. Ninafungua mlango mkubwa unaokuletea watu wakubwa wenye heshima. Ninafungua mlango mkubwa utakaotimiza zile ndoto zako kubwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninatangaza milango mikubwa ya baraka iwe wazi kwako na malango yako hayatafungwa usiku na mchana. Hakuna mtu atakayezuia, hakuna mtu atakayefunga baraka zako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna mtu atafunga na kuzuia baraka za watoto wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Malango ya kufanikiwa ya watoto wako yakawe wazi daima kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki na Mungu akuinue. Naomba nikupe namba ya simu sasa. Unaweza ukatuma ujumbe kwenye WhatsApp kwa namba hiyo ambayo ninakutajia sasa, 52966389, 0752966389, na kuomba pia kwa namba hiyo nitumie ujumbe kwenye WhatsApp ili tukuunge kwenye group letu la maombi haya, maombi ya ukombozi wa familia. Tutakuunga kwenye group hilo na ambalo utakuwa unapokea agenda za maombi kila siku. Lakini pia tunaomba utufuatilie kwenye YouTube channel yetu ya Ukombozi wa Familia, na tafadhali subscribe pale. Naomba usubscribe na ucomment pale, andika malango yangu yatakuwa wazi usiku na mchana, malango yangu ya mafanikio yatakuwa wazi 2025. Tuandikie hapo tujue kwamba umejiconnect na maombi haya ya kwamba malango yako yatakuwa wazi. Lakini jambo la mwisho ni kuombe, tafadhali share ujumbe huu, share maombi haya kwa watu mbalimbali, ili Mungu awafungulie watu wengi malango ya baraka. Wale ambao wanafunga, tafadhali tuendelee kufunga. Bado tuna safari ya kufunga, tunafunga mpaka tutakapofika tarehe 31 ya mwezi huu wa kwanza. Tutakuwa kwenye maombi. Maombi yetu ya mfungo ni ya siku 30. Hata kama huwezi kufunga, tafadhali wewe omba, usiache kuomba. Maombi haya ni muhimu sana. Mungu akubariki na kukuinua. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya Ukombozi wa Familia. Tukutane kesho kwenye agenda ya maombi ya siku ya kesho. Amen.